Lengo la kikao hiki kwanza ni kujenga umoja wa timu yetu ya tume katika utekelezaji wa majukumu iliyokabidhiwa. Kazi na wajibu wa tume yetu ni kwanza kuhamasisha, kujenga hamasa ya ushirika ndani ya nchi yetu, lakini kuusimamia na kuhakikisha kwamba unaimarika na kuleta manufaa kwa Watanzania. Ushirika ni dhana, japo imeelezwa kama moja ya sera na mikakati ya ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio inaongoza serikali hii, lakini ushirika ni dhana ambayo imepimika kimataifa, hatuianze Tanzania, kwamba ndiyo njia ya hakika ya kujenga uchumi wa watu wanyonge, wakiunganisha nguvu yao kupitia shughuli zao, aidha iwe katika kilimo cha mazao mbalimbali, lakini kuunganisha nguvu zao katika SACCOS inawasaidia kujenga mitaji, inawasaidia kujenga hoja hata wanapojadiliana katika masuala ya bei na uwekezaji. Kwa hiyo ushirika ni uamuzi sahihi, na serikali ya awamu ya tano imeamua kuusimamia kuhakikisha kwamba ushirika unakuwa muhimili muhimu katika ujenzi wa uchumi wa kuipeleka Tanzania kwenye uchumi wa kati kupitia uchumi wa viwanda. Vyama vya ushirika vina fursa katika kuongeza thamani ya mazao, kuanzia vyama vya msingi mpaka vyama vikuu union. Kwa hiyo hapa ninavyoongea na warajisi ambao ndio wasimamizi wakuu wa ushirika katika ngazi ya mikoa, ambako chini yao wana maafisa ushirika ambao wanafanya kazi nao, tunawapa maelekezo na kuwakumbusha wajibu wao katika ujenzi wa ushirika. Katika utekelezaji wa majukumu yao, tunatambua kwamba peke yao hawatoshi, lazima wakafanye kazi na maafisa ushirika wa wilaya. Hawa ndio watendakazi wa kwenye ngazi ya halmashauri. Tunafahamu kwamba ziko mamlaka mbili, au wako ofisi ya Rais TAMISEMI na tume wako ni taasisi huru chini ya Wizara ya Kilimo, lakini hiyo haizuii kutekeleza wajibu wao, kwa sababu wote ni watumishi wa umma na wanatenda kazi chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na rais ni mmoja. Kwa hiyo hakuna mtu atasema kwamba oh, mimi usiniguse niko TAMISEMI, oh, mimi. Hapana, wote wana wajibu wa kuhakikisha ushirika unaimarishwa. Tuna mazao kwa mfano ya kimkakati ambao ndio serikali imeyapa kipaumbele. Mazao haya ni korosho, chai, kahawa, pamba, tumbaku na sasa limeongezwa zao la michikichi. Mazao haya tunataka kuhakikisha yanasimamiwa, kuanzisha uzalishaji katika hatua ya chini ya mashambani, ya upandaji katika mfumo wa ushirika, lakini kuendelea mpaka kwenye kuhakikisha kwenye uuzaji, lakini tuondoke tuende kwenye usindikaji. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo hawa maafisa warajisi wetu wanapaswa kwenda kuyasimamia, lakini vile vile wanatakiwa wafanye kazi kwa karibu sana na mamlaka za serikali kuu, kwa maana ya wakurugenzi wa halmashauri, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, marasi, kwa sababu hawa ndio wamepewa jukumu la kuwa walezi wa ushirika katika maeneo yao. Sasa hatutegemei tukaone chama cha ushirika kinaliwa, SACCOS inaliwa mpaka inaanguka ndani ya wilaya, ndani ya mkoa, na hawa walezi wapo. Kwa hiyo tunategemea wakafanye kazi kwa karibu sana, kwa sababu sio sahihi, japo tunajua tunapata usimamizi wa karibu na mwongozo wa karibu kutoka kwa waziri mkuu, kutoka kwa mheshimiwa rais, lakini hivi vyama viko kwenye wilaya, kwenye mikoa. Tunategemea viongozi hao wa ngazi ile waweze kuona madhaifu mbalimbali na kuyachukulia hatua. Tunawajengea kujiamini hawa watendaji wetu, wajiamini kwa sababu wamepewa dhamana, wameaminiwa na serikali, lazima wahakikishe kwamba wanatimiza wajibu wao. Malengo ya ujenzi wa ushirika sasa hivi Iwe SACCOS, iwe AMCOS. Tunataka tutoke kwenye ushirika ule wa kusaidiana shughuli ndogo ndogo, twende kwenye uwekezaji mkubwa. Kama ni SACCOS itoke kwenye kusaidiana kwenye masuala ya misiba na ujenzi wa makazi, vitu ambavyo ni vya kawaida, waende kwenye uwekezaji mkubwa, waende kwenye uwekezaji wa estates, makazi ya watu ya kupangisha, vitega uchumi, njia za usafirishaji. Na mimi nawatia changamoto, kwa mfano SACCOS zilizoko Dar es Salaam, usafiri wa jiji kama Dar es Salaam unahitaji usimamizi thabiti. Tunaona kampuni binafsi zinayumbayumba. SACCOS inaweza kuwa mwekezaji mkubwa, lakini usafirishaji katika miji mingine yote kama makao makuu ya nchi hapa Dodoma, ona SACCOS zina nafasi ya kuchukua nafasi hii. Lakini jambo jingine la msingi sana ambalo nasisitiza ni pamoja na usimamizi wa rasilimali za vyama vya ushirika. Ajenda ya kurejesha mali zilizoporwa za vyama vya ushirika, hii ni ajenda ya kufa na kupona kwa kila mtendaji wa chama cha ushirika, mtendaji wa tume na serikali kwa ujumla. Tumeona hatua madhubuti zinachukuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Waziri Mkuu, Makamu wa Rais, kuhakikisha mali zilizokuwa zimeporwa za vyama zinarejeshwa. Sasa tumekuwa katika ngazi ya vyama vikuu, lakini nimewaelekeza kwamba mali ziko mpaka kwenye vyama vya msingi. Kulikuwa na mashamba, kuna maghala, kuna viwanja, kuna majengo ambayo yamechukuliwa na mamlaka mbalimbali na watu mbalimbali kwa namna ambazo sio sahihi. Katika ujenzi wa ushirika, mali hizi zinatakiwa zirejeshwe kwa wanaushirika ili kuhakikisha zinajenga ushirika na zinawanufaisha wananchi. Bahati nzuri wanaushirika ni Watanzania wenyewe. Kwa hiyo sio kwamba tunapozungumza wanaushirika tunafikiri tunazungumzia taifa jingine. Ni taifa hili la Watanzania. Kwa hiyo tunataka hii ajenda ni ya kufa na kupona, mali zirejeshwe, wasisubiri mpaka waziri mkuu afike, wasisubiri mpaka mwenyekiti wa tume afike au mrajisi, warejeshe tu.
Habari za uongozi kwenye vyama vya ushirika. Ni vyama vingapi tumeweka bodi sawasawa na inavyotakiwa, sawasawa na inavyotakiwa. Na mnajua kuna maeneo ambayo kuiweka bodi sio kazi rahisi, na ukiwa legelege kama alivyosema mheshimiwa mwenyekiti, hupati hiyo bodi, itakuja bodi chafu kabisa, hata ufanyeje, kwa sababu ni mazingira yamekaa hivi, watu ni siasa kabisa, hiyo ni siasa. Sasa usipokuwa bold, usipokuwa makini, usipojitenga na ile ya udokozi, huwezi kupata bodi itakayokuwa imara. Kwa hiyo kwangu mimi tutakupima kwamba tukiangalia bodi zako za vyama vyako kweli tujue kwamba bodi zile tumepata vyama ambavyo kwa kweli bodi ambazo zina watu ambao wana weledi, lakini pia watu ambao ni waadilifu na waaminifu. Maeneo mengine magumu sana, lakini ni vyema kuhakikisha kwamba tunapunguza hiyo kwamba watu gani tunawapata hapa. Lakini jambo la nne, tutakupima na mikutano inayofanyika kwenye vyama hivi. Kuna vyama havifanyi mikutano kabisa, lakini kipo na kinaendelea. Na kwa hiyo mambo yale ya msingi hayafanyiki, kwa maana ya kupitisha makisio kwenye vyama pale, kwa maana ya kujadiliana mambo ya nani ya taarifa za fedha za mwaka na kadhalika, na mambo yale ya msingi ya chama yajadiliwane ili waweze kupata maamuzi, maazimio. Hayafanyiki, vikao, mikutano mingi haifanyiki. Kwangu mimi tukikupima kwa hilo, vikifanyika hivi vizuri, itakuwa jambo kubwa. Viko vipimo vingine. Cha mwisho kabisa ni hiki ambacho mwenyekiti amekielezea kidogo, na naamini makamishna wengi wataongelea baadaye jambo hili. Ni kweli kwenye taasisi yetu masuala ya fedha, tuko rasilimali fedha iko kidogo sana, lakini sisi ni matajiri kupitiliza. Nimesema maneno haya toka nimeingia kwenye nafasi yangu hii. Wengine hawanielewi sana, wengine wanaona kama vile ni kitu ambacho hakiwezekani na nini, lakini nataka kuwaambia katika eneo hilo tukisimama vizuri, tukikupima sawasawa na unavyotakiwa wewe, ukafanya sawasawa inavyotakiwa, taasisi hii sio maskini, ni taasisi tajiri kuliko taasisi yote inayofanya udhibiti yoyote. Mimi wanaambia hata Benki Kuu hawezi kutukuta.
Wengine hawaamini sana, lakini ukweli ni kwamba kama kwetu tukisimama, wewe ukajua vyama vyako viko vingapi, vina uwezo gani, unawezaje kukusanya, kwa kukusanya zote kama zilivyo, sisi ni matajiri.